Kila Alhamisi ya pili ya mwezi Machi dunia inaadhimisha siku ya figo ili kuwakumbusha watu umuhimu wa kiungo hicho kwa maisha ya binadamu, ambapo Tanzania maadhimisho haya yanafanyika kitaifa kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo rais wa chama cha wataalamu wa figo nchini Dr. Onesmo Kisanga analia na changamoto ya uhaba wa wataalamu huku idadi ya wagonjwa ikiongezeka maradufu.
10. Na sio hivyo tu, KCMC yuko daktari, Mwanza yuko daktari, Dodoma yuko Dr. Shija, Mbeya yuko daktari. Tumebakiwa kidogo Katavi na Mtwara tu.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Mpoki Ulisubisya amewataka wananchi kujenga mazoea ya kupima afya ya figo mara kwa mara, kwani ikibainika mapema kuwa kuna viashiria vya magonjwa ni rahisi kutibika.
Ni lazima upate mtu ambaye yuko tayari kutoa, lakini la pili ni lazima mshabihiane kinasaba. Human leukocyte antigen ni lazima ziwe karibu karibu. Licha ya hivyo, kama mmekaribiana karibiana, ni lazima baada ya hizi figo kupandikizwa kuwe na matumizi ya dawa kuzuia mwili kutema ile figo kwa maisha yote ya yule mtu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika anasema hivi karibuni hospitali hiyo itaanza kutoa huduma ya kusafisha damu na kutoa sumu kwenye figo na baadaye itatolewa huduma ya kubadilisha kiungo hicho, huku kampuni ya Kijapani ya Tokushukai Medical Corporation ikionyesha nia kusaidia kufanikisha huduma hizo.
Ambao wameahidi kushirikiana na sisi, na hivi karibuni baadhi ya wataalamu wetu wataenda huko Japani kuanza kupata mafunzo kama jitihada au mwanzo wa kuhakikisha hapo mbeleni hizi huduma zinaanza kutolewa hapa.
Kutoka hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma, mimi ni George Mbara wa ITV.